Maandiko ya desturi za kusafiri. Kitabu maandiko, adabi desturi, asafari za kusafiri au kawaida za kusafiri, mwendo wa kusafiri, nidhamu ya kusafiri. Ukitumia nidhamu, desturi, mwendo, kawaida. Tumesema na tunasema siku zote kwamba Uislamu haujaacha kitu katika maisha ya binadamu. Kila jambo ambalo linamhusu binadamu katika maisha yake, Uislamu umetoa msimamo wake na umempa mwongozo mtu anayefuata Uislamu afanye nini katika jambo hilo linalohusu maisha. Leo hapa tunataka kusoma habari za safari, na mwanadamu kusafiri ni jambo la kawaida kwake, kwa sababu hawezi kumaliza mahitaji yake yote katika eneo moja, ni lazima asafiri. Na wakati mwingine hata kama atakidhi mahitaji yake, atakuwa na watu ambao wanataka kuwaona katika hayo maeneo mengine. Kwa hivyo, kwa vyovyote itakavyokuwa, safari inahusu kielimu, kimaisha, kiziara, katika namna mbalimbali. Na ni jambo la ajabu sana kumkuta mtu hajawahi kusafiri hata siku moja akaishi miaka mpaka 80 hajawahi kusafiri, inakuwa kama kioja. Si lazima safari iwe ya nje ya nchi, lakini hata ndani ya nchi yake yenyewe. Na ndio maana wako watu sasa hivi wanasisitiza kwamba mtu kama hana uwezo wa kutoka nje ya nchi, basi atoke ndani ya ile ile nchi yake, angalau ende katika maeneo mengine siku moja, mbili, tatu, aone watu wanaishi vipi, japo katika nchi yake mwenyewe. Ndio unaitwa utalii wa ndani. Kama huwezi kutalii nje, basi talii ndani, lakini tembelea nchi yako ile ile, sehemu zile zile ambazo unazimudu. Wanazuoni wamesema mengi, wataalamu wanasema mengi. Sasa leo tuko katika kitabu Adabi Safari, maandiko ya adabu za safari. Babu mlango istihbabi alkhuruji, kupendelewa kutoka yauma alkhamisi, siku ya Alhamisi ndio siku nzuri ya kufunga safari inayopendelewa. Si kwamba nyingine zote hazifai, lakini kama unaweza kuipanga safari yako, basi kuondoka Alhamisi ni jambo bora zaidi. Tumefahamiana? Lakini haimaanishi kwamba siku nyingine yote haifai kufunga safari, kwa sababu ziko safari zinajitokeza na wewe hukuziamua, zimekuamulia au mazingira yamekuamulia kuondoka. Huwezi kukaa ukasubiri mpaka siku ya Alhamisi. Lakini kama unayo safari utakayoipanga mwenyewe, basi itapendelewa kuondoka siku ya nini? Ya Alhamisi. Wasibabihi awali nahari, na kupendelewa mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Utoke asubuhi, jua linashachomoza ndo unatoka. Inapendelewa hivyo mwanzo wa mchana, 12:30, 1 ndio wakati mzuri wa kuondoka. Bahati nzuri na sisi hapa usafiri wetu wa baharini aghlabu kwenda Dar es Salaam ni chombo cha kwanza kinakuwa hizo cha asubuhi, mwanzo wa asubuhi. Na hata ndege zetu mara nyingi zinaondoka asubuhi, lakini siku hizi nafikiri mpaka usiku zinaondoka na kutua. Kwa hivyo haya ni mambo yanayopendelewa kwamba babu istibabi, mlango wa kupendelea alkhuruji kutoka yaum alkhamisi, siku ya Alhamisi, wa istibabi awalan nahari, na kupendelea kwake mwanzo wa mchana. Yauma alkhamisi inapata yauma, na awalan nahari inapata kwa sababu ya dharfia. Watu wa nahwu wanajua habari za dharfu hapo. An Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini laqallama kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhruju illa fi yawm al-khamis. Hii ndio hadithi ya kwanza kabisa iliyowekwa na Imamu Nawawi katika mlango huu kwenye kitabu hichi cha Riyadhus Salihin. An Ka'b ibn Malik, kutoka kwa Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, sahaba maarufu, na tumewahi kusoma habari zake katika wale watatu ambao walikuwa wameacha kufuatana na Mtume kwenda katika vita vya Tabuk, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliingia kwenye janga hilo na walisusiwa kwa siku 50, Baadaye Mungu akawasamehe makosa yao. Kwa hivyo tukio la Tabuk analikumbuka kila kitu, lile la kwenda kwenye vita vya Tabuk, kwa sababu yeye hakwenda na lilikuwa janga kwake. Kwa hivyo anaeleza kwa kumbukumbu za kweli. Ukupigao ndo ukufunzao. Waswahili wanasema, hasa walioko kisiwa cha Pemba, wazee wamesema ukupigao ndo ukufunzao. Yani kile kinachokupiga ndo kinachokufundisha. Ile bakora ndio inakufanya usome. Ukupigao ndo ukufunzao. Huyu alipigwa bakora kwa kususiwa siku 50, akaonja joto ya jiwe. Kwa hivyo mambo ya siku ile anayakumbuka vizuri, yalomfanya atiwe adabu kwa lile kosa alilolifanya, mpaka Mwenyezi Mungu akawatubia.
Wa ala thalathati alladhina khulifu thumma taba Allahu alayhim liyatub, kisha Mwenyezi Mungu akawasamehe akawapa mlango akatubia. Huyu ndo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam kharaja, alitoka fi ghazwati Tabuk, katika vile vita vya kwenda kupigana kule Tabuk. Tabuk ni mbali kutoka Madina, parefu sana. Yaum alkhamis, alitoka siku ya nini? Ya Alhamisi. Kwa hivyo Mtume sallam anatoka siku ya Alhamisi. Ingawa hii ilikuwa ni safari ya kwenda vitani, lakini bado alitoka siku ya nini? Ya Alhamisi, na anakwenda mbali kule. Alijua atafika pengine Ijumaa usiku, kama si Jumamosi asubuhi. Kwa hivyo Ijumaa ataisalia njiani, lakini alitoka hiyo siku ya Alhamisi. Hapa ndo penye hoja, maneno yanakuja mbele. Wa kana yuhibbu an yakhruja yaum alkhamis, na alikuwa anapenda kutoka siku ya nini? Hapa ndo penye hoja. Ile kuwa alitoka siku ya Alhamisi katika vita vya Tabuk, mtu anaweza kusema labda ilikuwa ndo hesabu za vita zimetaka atoke siku hiyo, au yale masafa ndo yamemwamulia kwamba akitoka siku hiyo atafika kule siku gani. Unaweza ukaikataa ile hoja ya kwanza ya kusema aliondoka siku ya Alhamisi wakati anakwenda kupigana vita vya Tabuk. Na haya maneno ya pili sasa anasema kama wakana yuhibbu an yakhruja yawm alkhamis, na alikuwa akipenda kutoka siku ya Alhamisi kama anakwenda safari. Kwa hiyo ndio tunashika hoja kwamba ni jambo la sunna ikiwa mtu anajipanga safari yake aondoke siku ya nini? Ya Alhamisi. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Hadithi hii wamepokea Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, fi sahihaini, katika sahihi hizo mbili Bukhari na Muslim, yamesemwa hivi: laqallama, ilikuwa ni mara chache. Laqallama, ilikuwa ni mara chache. Hilo ni neno laqallama, maanake ni rarely, nadra, si sana. Inatoka neno qalla, na ile lamu na ile ma zimeunganishwa, lakini qalla maanake qalil. Laqallama ni mara chache au si mara nyingi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu yakhruju, anatoka illa fi yaum alkhamisi, isipokuwa siku ya Alhamisi. Yani anakusudia kwamba katika siku za kawaida anatoka, lakini si mara nyingi. Mara nyingi anatoka siku ya Alhamisi. Laqallama ni mara chache, kana Rasul sallallahu anatoka siku nyingine, yakhruju anatoka. Illa, pana takdiri ya maneno hapa, yangejazwa angekuwa hivi: laqallama kana Rasul sallam yakhruju fi yawmin akhar illa fi yawm alkhamis. Mara chache Mtume sallam kwa akitoka katika siku nyingine, isipokuwa zaidi ni siku ya Alhamis. Kwa hivyo bado hadithi hii inatia nguvu tena ile iliyotangulia. Wa an Sakhr ibn Wadaa al-Ghamidi as-sahabi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma barik li ummati fi bukuriha wa kana idha ba'atha sariyatan au jayshan ba'athahum min awwal an-nahari wa kana Sakhrun tajiran wa kana yab'athu tijaratahu awwal an-nahari fa asra wa kathura maluhu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Kwenu imeandikwa fa asra au fa uthriya? Nyote fa asra kama nilivyosoma Fa asra. Aya. Na chini akakwambia fa asra maana yake nini? Ay sara dha sarwatin ay ghaniyan. Sawa. Dha ghina. Wa an Sakhri, na kutoka kwa Mwamba bin Wadaa. Sakhri bin Wadaa ndo jina lake. Lakini Sakhri nimesema manake ni mwamba, na Wadaa ni kuagana. Sakhri kiaga huyu, mwamba kiaga. Sakhr manake hasa ni mwamba. Katika sura Al-Kahfi ikasema qala araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitul huta, Akaambia unajua tulipopumzika pale kwenye mwamba, mwamba ni jiwe gumu, linaweza kupatikana baharini, linaweza kupatikana jangwani, hata porini linaweza kutokea. Lakini mara nyingi sisi watu wa pwani tukisema mwamba linakuwa la baharini, lakini liko la jangwani pia. Mwamba jiwe limeota kwa urefu kabisa, Na hata maporini wakati mwingine yanatokea kuwepo miamba, ni mawe magumu. Jina lake Sakhr bin Wadaa Al-Ghamidi, kabila yake hiyo. As-sahabi, sahaba radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam alisema, Allahumma, ewe Allah, Barik li ummati, ubarikie umma wangu huu, fi bukuriha, katika umapema wake. Bukuru manake umapema, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Mubakiran, asbahtu mubakiran, nimeamka mapema. Mapema manake bado hata harakati hazijachanganya katika maisha ya watu, ndio mapema. Sasa tizama, anaomba dua Mtume sa Allahumma, ewe Allah, barik li ummati, wabarikie umma wangu huu, fi bukuri, katika mambo yake ya mapema. Kwa hivyo anayechelewa haingii kwenye dua hii, anayewahi mapema ndo anaingia kwenye dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake upewe baraka, lakini katika mambo ya kuwahi ya mapema mapema, sio ya kuchelewa. Wakana, nalikuwa idha ba'atha sariyatan, anapotuma kikosi. Saria ni kikosi cha kwenda kufanya uchunguzi au shambulizi, kikosi cha kivita, kama anakwenda kushambulia mahala kwa maadui au kuchunguza habari za maadui alafu kuleta taarifa, inakuwa inaitwa saria. Kikosi kinakuwa na watu 9 hivi 7, wakati mwingine zaidi ya 10, inategemea. Wakana idha ba'atha sariyatan, na alikuwa akituma kikosi au jaishan, au akilituma jeshi sasa kwenda kufanya kazi za ushambulizi moja kwa moja. Ba'athahum, huwatuma min awali nahari, mwanzo wa mchana, wende mapema. Ndio mahala ambapo kama ni adui mvivu unampiga kirahisi. Kama jana usiku alikuwa na mashangwe ya mambo yake ya starehe huko, anachelewa kuamka, unamkunguta. Na sahaba wanaamka alfajiri kusali, kwa hivyo wanawahi kwenda mapema. Na hii inakwenda sambamba na Qur'ani, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha, wale wanaoshambulia asubuhi asubuhi. Kaza pale panatajwa farasi wanaokimbia kwa kutoa sauti, wal adiyati dhabha, kwa sababu farasi akitimka sawa mwanzoni pale anatoa sauti kali. Wala adiyati dhabha falmuriyati qadha, wakauwasha moto kwa visigino vyao, kwa sababu farasi wa mapambano wanavalishwa viatu vya chuma, chochote wanakanyaga tu hao. Sasa mle majangwani mnakuwa na mawe na nini, wakigonga kwenye mawe wanapita mbio, panawaka moto. Kama unaponoa kisu wewe kwenye jiwe, wakati mwingine panaweza pakatoka moto kama cherewa ile ya kutia makali. Falmughirati subha, wakashambulia asubuhi asubuhi mapema. Kwa hivyo mashambulizi ni asubuhi. Tumefahamiana? Basi kwa hivyo alikuwa anapeleka asubuhi mapema. Wakana Sakhrun tajiran, na huyu Sakhr tunayemtaja hapa bwana Mwamba alikuwa mfanya biashara. Tajiran manake mfanya biashara. Katika lugha ya Kiarabu tajir ni mfanya biashara, sio tajiri. Katika maana yetu sisi ni mfanya wa kawaida yote ndio tajiri. Sisi tena tumeona ndo tajiri, ishakuwa tajiri kwa sababu matajiri wengi ni wafanya biashara. Lakini sasa hivi duniani kuna aina za matajiri, wengine wana kilimo. Si lazima wanafanya biashara, anaweza kuwa ni mkulima akawa tajiri, mfugaji akawa labda kwa sababu anauza mifugo na anauza mazao, unaweza kumuita pia mfanya biashara katika maana hiyo. Wengine wana viwanda, wengine wana mafuta, wengine wana urithi tu, wengine huko Ulaya wanaweka mapesa tu kwenye mabenki, wanakula riba tu na wanakuwa matajiri, wala wafanya biashara yote. Umekaa kitako tu. Kuna matajiri wa kila aina, lakini tajiri maana yake ni mfanya biashara. Ni baadaye imekuja Kiswahili maana yake ni mtu mwenye kumiliki mali nyingi. Alikuwa mfanya biashara. Wakana yabathu tijaratahu, na alikuwa akipeleka biashara zake na yeye awala nahari, mwanzo wa mchana. Kwa kuchukua ile hadithi ya kwamba baraka ya umma wangu huu iko kwenye kufanya mapema, basi naye biashara zake alikuwa akizifanya mapema. Fa athra, akatajirika. Fa athra, akatajirika. Na akipata ile ile biashara zake mapema. Kuna maneno ya Kiswahili yasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Watu wa Bongo wanaipenda sana biashara asubuhi bwana, jioni mahesabu. Ndio hiyo biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hivyo naye alikuwa anaanzisha mambo yake mapema asubuhi, basi akatajirika. Wakathura maluhu, na mali yake ikawa nyingi.
Kwa kufuata ile baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ubarikie umma wangu katika kufanya kwake mambo ma. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, kaipokea Abu Daud na Tirmidhi. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Waqala, aliyesema ni huyu Tirmidhi, ndo akrabi madhkuri hapa. Ingetiwa alifu waqala, wangekuwa wamesema wote wawili, lakini ikasema mmoja tu Tirmidhi kwamba hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Abu Daud kaipokea. Babu istibabi talabi rufqati wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'unahu. Babu mlango istihbabi wa kupendelea talabi rufqati, kuomba kuambatana, urafiki, yani kufuatana kwenye safari. Unaweza kuwa umetoka peke yako, lakini ukakutana na mtu naye anakwenda safari, ukamwambia basi naomba tufuatane, ndio rufqa. Tumefahamiana eh? Na kumbukumbu yangu re inatiwa dhumma na shadda rufqa. Uko kwenu re kaitia irabu, hakuitia irabu? Hakuitia eh? Wako wanaweza kusema rifqa na rafqa, lakini rufqa nakumbuka ndio sawa sawa eh? Kwa hivyo babu istibabi talabi rufqati, mlango wa kupendelea kutaka urafiki au kufuatana katika safari. Wa ta'mirihim ala anfusihim, na kumweka kiongozi juu ya nafsi zao, wahidan, mmoja, yutiunahu, wanayemtii. Katika ule msafara lazima wachague kiongozi. Mkishakuwa mmeamua kufuatana, hata kama ni wawili, basi mmoja ndio awe amiri unayemsikiliza. Na jambo hili wanaolifuata kwa nguvu zote ni watu wa tablighi. Watu wa tablighi wanalifuata sana hili, na kwamba lazima pawe na amiri. Hata mkifuatana watu wawili, mmoja atakuwa ni nani? Atakuwa amiri. Sisi hatuzingatia, lakini yana umuhimu wake na yamo kwenye vitabu. Kwa hivyo kama nilivyowahi kusema kwamba haya makundi ya Kiislamu, katika kila kundi kuna mambo mazuri ya kujifunza ambayo kwenye makundi mengine yanakosekana. Kwa hivyo tungekuwa kazi yetu sisi kutazama kila zuri katika kila kundi. Ukiliona hili lipo limekaa kwenye hoja na nini, wewe chukua. Useme wale Wahindi wanafunga vilemba vya mkia. Hakuna habari hiyo. Jambo limo na ni mafundisho ya Mtume sallam, lishikwe. Lilokuwa halimo liachwe. Lilokuwa ni rai utatizama kama rai unaiwafiki ichukue, uiwafiki iache. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi. Haya, hadithi ya kwanza, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna an-nas ya'lamuna min alwahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahdahu, rawahu al-Bukhari. Law anna an-nas, law ingekuwa watu, ya'lamuna, wanajua, min alwahdati, katika umoja, ma a'lamu, ninachokijua mimi, ma sara rakibun, asingekwenda mpanda chombo mpanda mnyama, bilaili, usiku, wahdahu, peke yake, ila angechukua mwenziwe wakafuatana. Ingekuwa watu wanajua katika kuwa mtu yuko peke yake kuna hasara gani. Upweke, hapa neno zuri hasa alwahdatu, upweke. Ingawa tutahadhari kidogo, ukienda kule Lamu ukisema upweke linaweza kuwa ni maana nyingine kidogo eh? Sote sisi ni Waswahili, lakini matumizi ya maneno upweke kwao inaweza kuwa maana nyingine. Kwetu sisi upweke maana yake uko peke yako, lakini upweke kwao una maana kiungo cha mwanamume kile ulichokivalia nguo huko chini ndio upweke. Na kwa sababu uko peke yake ule hauna mfanano na mwingine yote, kwa hivyo hawajakosea sana. Kuna Mtanzania mmoja aliimba nyimbo ikawa inatoka kwenye redio imefika mpaka kule, umeondoka umeniacha upweke, umeniachia upweke, na ilazimisha furaha moyoni na majonzi, umeondoka umeniachia upweke. Mngunya mmoja akaisikia akasema, kama kakuachia upweke sio furahi, tumia tu. Wao kwao imeleta maana nyingine. Kwetu sisi ndio maana nikatafsiri mwanzo umoja. Wakitaka kidogo watu watanabai. Sasa narudisha. Basi lau anna nasa ya'lamuna, ingekuwa watu wanajua, min alwahdati, katika upweke, ma a'lamu, ninachokijua mimi, ma sara rakibun bilailin wahdahu, asingekwenda mpandaji chombo usiku peke yake. Kwa sababu wahda upweke, wahdahu peke yake.
Ingechukua mwenziwe. Ukiwa peke yako lolote linaweza kukuzukia ukashindwa kulidhi. Kwa hivyo sunna ni kuondoka watu zaidi ya mmoja katika safari. Na nyie mtakumbuka sisi wakati tuko wadogo, hata mkiwa wadogo unatumwa mahala unaambiwa fatana na mwenzio. Mnatumwa wawili, kama msicheze huko, shendeka mkacheza huko. Saidi unaikumbuka vizuri, fuatana na mwenzio. Au unaweza kuwa umetumwa peke yako, unapita nyumba jirani, ametumwa lakini mbali kidogo, naomba nifuatane na mtu, unapewa mwingine, mnafuata. Ndio zamani tumeishi sisi namna kama hizi.
Na mate anatoka chini, mambo yasikauke.
Mataskauke hiyo tena hasara. Ala kula hal, siku hizi tena mambo yamebadilika. Almuhim, hiyo ndio hasara ya mtu kusafiri peke yake. Wa an Amr ibn Shu'aib au Umar, kuna wao mbele ya reha, kuna wao. Kwangu mimi haijaandikwa, nimesoma kwa uzoefu. Kwa hivyo wale ambao hawajaandikwa wao iongezwe wao pale. Wa an Amri baada ya reha. Wa an Amri bin Shu'aib, na kutoka Amri bin Shu'aib, an abi, kutoka babake, an jaddi, kutoka babu yake, radhiyallahu anhu, Mungu amradhi. Qala, kasema, qala rasulu, tushawahi kusema habari hii. Huyu ni Amri bin Shu'aib bin Amri bin As. Kwa hivyo huyu yeye ni Amri na babu yake Amri. Sasa babu yake ndo alipata kuwa sahaba, ingawa naye ana rekodi zake baadaye za kuvuruga huko, tulisoma kwenye historia. Qala, kasema, qala rasulu sallam, mtume kasema, arrakibu shaytanun warakibani shaytanani wathalathatu rukabun. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai bi asanida sahiha wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Arrakibu shaytan, mpandaji mmoja ni shetani. Warakibani, na wapandaji wawili, shaytanani ni mashetani wawili. Wathalathatu rakbun, na watatu ndo msafara. Haya maneno shaitani na shaitanani ndio yanayotutisha, pigeni mistari. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai bi asanida sahiha, katika milongo iliyo sahihi. Waqala at-Tirmidhi, akasema Tirmidhi hadithun hasan, hadithi nzuri. Katika matumizi ya maneno ndio tunasema siku zote, si kila mahala unachukua maana ya kwanza, utachukua maana nini ya pili. Hata sisi Waswahili tunasema yule shetani mkubwa, au sisi zamani tukisema fulani anawatia wenzake ubilisi kwenda kukoga pwani, anaitwa wewe mtoto ibilisi mkubwa, wewe ibilisi mkubwa, unawatia wenzako ibilisi, uibilisi kwenda kukoga pwani. Saa hizi inaitwa uibilisi, na ile inaitwa bilisi, ibilisi. Sio ibilisi kwa maana bilisi yule aliyolaaniwa, maana uchochezi, unawachochea, unawahamasisha katika jambo silo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa maana ya pili ni kwamba mpandaji mmoja shetani anaweza akachochewa na jambo lolote kwa sababu yuko peke yake, na wapandaji wawili bado wanaweza kuwa shetani wakachochewa na jambo lolote, lakini wakiwa watatu ushakuwa msafara una neema ndani yake. Kwa msafara watu watatu ni tofauti na msafara wa mtu mmoja au msafara watu wawili. Kuwashawishi watu watatu wote wakakubaliana wote juu ya wazo moja baya inachelewa zaidi kuliko mwenyewe peke yake na kuliko wangapi? Wawili. Kwa hivyo kila mkiwa wengi katika msafara ndio bora zaidi kuliko mkiwa kidogo. Ndio maana ya hadithi hii. Tumefahamiana?